Ebana, ndugu mtazamaji wa BHACHU TV Online, nimekutana tena mdau mwingine anaweza akajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, lakini pia ametokea kwenye kampuni gani, lakini pia anajihusisha na nini zaidi, maana usiku huu ni usiku wa kujifunza vitu vingi sana kwa wanafunzi wa College of Youth Education Tanzania, lakini pia na vyuo tofauti tofauti ambavyo vimealikwa mahali hapa. Ebana, karibu sana. Kwa majina unaitwa nani?
Asante sana. Kwa jina ninaitwa George Augusto Matandiko, ni mtaalamu wa afya. Nimekuwa katika mambo ya afya vijana kwa muda mrefu sana, na nimefanya kazi na vijana kwa zaidi ya miaka 17, 18, kuwafanya vijana waweze kujielewa na kujitambua kwamba wao ni nani katika tasnia aidha ya elimu au ya maisha. Na baada ya hapo ni mwaka 2019 nilianza kufanya network marketing na kampuni ya BF Suma. Kampuni ya BF Suma ni kampuni ya Kimarekani ambayo inashughulika na mambo makubwa mawili ambayo ni afya pamoja na uchumi. Kwa eneo hilo tunawasaidia vijana waweze kujipatia kipato hata wanapotoka vyuo, wanapoanza maisha, kabla hawajaingia sehemu nyingine, wanakuja kwetu, tunawasaidia, wanaweza kujitambua na wanaweza wakaanzisha miradi yao, na tunaweza tukawasaidia kuwasaidia watu huku wanajiingizia kipato. Kwa hiyo nimefanya hiyo kazi kwa muda mrefu na nimeona matokeo yake, na kwa sasa ninaifanya hiyo kazi full time, maana mambo ya kazi niliona nilisimama ili baada ya kuona ninapata matokeo chanya kwa jamii. Na hapa niko kwa ajili ya kuwasaidia pia vijana, kuwaonesha plan B kwamba baada ya shule ama baada ya chuo nini ufanye, kwa sababu tunapoangalia serikali kwa sasa inapata changamoto kubwa. Vyuo vinatoa wanafunzi wengi, kwa haiwezi kuajiri watu wote. Kwa tasnia ya sekta binafsi inaweza ikaajiri hao vijana ikawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. BF Suma tupo kwa ajili ya kuwasaidia vijana. BF Suma tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu wote waweze kubadilisha maisha yao, waweze kubadilisha mtazamo waliokuwa nao. Kwa hiyo, na bahati nzuri kwa sasa tuna ofisi katika chuo hiki. Tunacho ofisi katika ghorofa ya pili. Ukifika pale, kama mtu anahitaji kufundishwa namna gani ya kuweza kufikiri nje ya box, kwa sababu kuna mwingine unaweza kuwa unafikiri ndani ya box kwamba nitatoka shule ya msingi, nitakwenda sekondari, nitakwenda nani chuo, nitapata degree yangu. Unafikiri ile degree inaweza kukusaidia. Ni kweli unakuwa kama utaweza kuitafsiri ile elimu yako kukupatia fedha, itakuwa ni jambo jema. Lakini unakuta tuna vijana wengi sana wana msongo wa mawazo, leo wanapata magonjwa mengi sana ya akili kwa sababu ya msongo wa mawazo kutokana na changamoto wanayokutana nazo, kwamba amemaliza degree hawezi kufanya kazi ndogo, maana anaangalia status yake. Mwisho wa siku anajikuta kwamba hapati alichokitarajia, maana chuo aliamini kwamba akimaliza ana uwezo wa kupata fedha, ana uwezo wa kuendesha gari baada ya siku mbili, anaweza kuwa na maisha tofauti. Sasa anapokuja mtaani, kumbe inamhitaji asome degree nyingine ya mtaa, kwamba namna gani vijana mtaani wanaishi, hana hiyo elimu. Kwa mwisho wa siku anapata msongo wa mawazo, anakuwa na tatizo kubwa la akili. Kwa hiyo BF Suma tupo kwa ajili ya kuwasaidia hata watu ambao wana msongo wa mawazo. Tukija tutawasaidia kisaikolojia, kwa sababu tunashughulika na afya, na bidhaa zetu zinasaidia kuwatoa watu katika misongo hii ya mawazo, na zinawasaidia kwa kutibu magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunawasaidia kiafya, lakini pia tunawasaidia, tunawapa msaada wa kuweza kujielewa na kuanzisha kupata kipato. Na baadaye vijana wengi sana wamebadilisha maisha. Tumeona wakiwa chini na sasa wako.
Yaba Mr. Matandiko, kwa usiku huu wa leo unaweza ukazungumziaje? Japo kwa ufupi tu summarize kama sekunde kadhaa hivi. Usiku wa leo unaweza ukazungumziaje?
Mimi nimefurahi. Kwanza ninapenda sana vijana na ninawapenda waweze kubadilika. Na mara nyingi nimefanya mahojiano na vijana ambao Wapo katika mazingira magumu sana, na nimeweza kubadilisha mitazamo yao na mifumo yao. Kwa hiyo nimefurahi sana hili tukio la leo ambalo na mimi ni mzungumzaji kwa vijana. Ninaamini litakwenda kubadilisha mtazamo wa vijana wengi sana waweze kufikiri nje ya box.
E bana, uliyemtuma asituambie, ametuambia tusikwambie, kama ulimwambia asituambie. Ni mimi mwenyewe Mnyiramba Bisho in the Bachu TV Online. Kwa siku ya leo utaendelea kujifunza vitu vingi sana hapa hapa College of Youth Education Tanzania, yani COYETA. Tuko na wataalamu wazuri kabisa kama hawa, wanaweza kwenda kuwafunza vijana na kuwaelekeza namna gani jinsi ya kuchangamkia fursa kwenye maisha yao. E bana, asante sana. Much respect sana, Mungu akusimamie kwenye speech zako. Vijana, unapotoa nondo au madini waweze kukuelewa vizuri. Karibu sana Bachu TV Online. Asante sana. Okay, asante sana.